Nimekuja kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, iko programu ya taifa inayoendeshwa kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka huu 2023 kwa ajili ya kurasimisha makazi yetu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niruhusu niazime maneno kwenye hotuba yako kwamba hati ni maisha. Unapozungumza kuwa na hati, kama alivyosema mkuu wa wilaya, unakuwa huna mazungumzo mengi. Ukichukua hati ukaweka mezani, wewe umemaliza mazungumzo. Watanzania wengi tunamiliki ardhi, tunamiliki nyumba ambayo umiliki wako unataka uzungumze sana ili kumthibitishia mtu kwamba wewe ndio mmiliki wa nyumba hiyo. Ama kwa lugha nyingine unaweza ukaita umiliki wa haki ya Mungu. Yaani lazima uapie kwamba haki ya Mungu hii nyumba ni ya kwangu. Lakini utaratibu wa kisheria wa kumiliki nyumba na ardhi ni utaratibu wa kuwa na hati. Na kwa bahati mbaya, huu utaratibu wa haki ya Mungu utakusaidia tu kwenye mambo ya kwetu ya mtaani mtaani. Lakini unapofika sasa unataka kwenda kukopa, ukafika benki, utaratibu wa haki ya Mungu haupokelewi benki. Sasa meneja yule wa benki, zile pesa sio za kwake, ile benki sio ya kwake, ni taasisi ya kisheria inayoendeshwa kwa utaratibu. Anakufahamu, ni jirani yake, ni mzee anakufahamu, mwenyekiti wa kitongoji, lakini uwezo wa kutumia hiyo imani yake kufanya kazi ya benki haupo. Kwa hiyo utakwama. Lakini leo sisi ni binadamu. Inawezekana ndugu yako akapata matatizo akaenda mahakamani, akahitaji dhamana. Huwezi kwenda mahakamani ukaweka dhamana nyumba ambayo unamtaka hakimu muongozane mkaonyeshane mtaani mtafute mashahidi. Utaratibu huo kisheria haupo. Itahitajiwa iwe na hati, ifanyiwe uthamini, ifike kiwango cha dhamana, umwekee mtu dhamana. Lakini hata ile amani yako tu, kwa sababu mnapofanya zoezi la urasimishaji mnapima maeneo yenu, mnapanda mawe. Yale mawe pamoja na kuyapanda kama alama pale, lakini vile vile yanakuwa na nukta nundu kwa maana ya coordinates. Kwa hiyo leo, kesho na milele, mkitaka kubishana jirani yako kuhusu mpaka, wakija wataalamu wa ardhi wanasoma kwenye ramani lile jiwe linatakiwa liwe kwenye coordinate gani, wanachukua mtambo wanasema lilikuwa hapa ama lilipaswa kuwa hapa, na ubishi unaisha wakati huo. 130,000 toka milioni 1, toka milioni 5 mpaka 130,000. Makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu. Haya mkuu wa wilaya tunayasema ili watu wajue historia ya nchi hii ilipotoka. Isingewezekana. Na katika utaratibu huo huo wako waliolipa milioni 2, milioni 5, milioni 6 na bado hawakupata hati. Zamani hati zilikuwa zinatolewa ofisi moja nchi nzima kwa kamishna wa ardhi. Baadaye zikaanza kutolewa kwenye kanda. Na hapo mlikuwa mnatolewa wapi hati zenu? Tabora. Leo hati inatolewa Kigoma. Leo hati inatolewa hapa Kazegunga. Hapa unapata hati yako. Tunaposema Dr. Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi, tunasema kwa vitendo kama hivi ambavyo na nyinyi wote kwa macho yenu ni mashahidi. Mimi niwaombe tuendelee kuiunga mkono serikali ya awamu ya 6. Niwaombe sana wananchi waendelee kujikita kwenye shughuli zetu za maendeleo. Niwaombe sana na kuwasihi, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko makini na itaendelea kufanya kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo, na wananchi muendelee kuishi maisha bora na muweze kuona faida ya rasilimali za taifa lenu. Mwisho, sio kwa umuhimu wake, mkuu wa wilaya nikupongeze kidhati kwa kazi kubwa unayoifanya. Naamini kabisa una shughuli nyingi, lakini leo ulisema tuungane hapa Kazegunga kuja kuwapa wananchi hawa